Kubwa sana na leo nina furaha zaidi ya nilivyokuwa na furaha, kwa sababu ya kwanza tu ujio wa haya mambo ambayo nataka niwaeleze. Mambo ni mawili tu makubwa. La kwanza ni hii fikra ya kuleta neno Jahazi Modern Taarab, brandi kubwa, brandi ambayo bado inaishi halafu bado inanibeba. Nasema kama nitakuwa mfalme lazima niwe na jahazi langu. Sasa kama kukarabati, tushalikarabati, tunatakiwa tulitumie, na sasa ni wakati wa kulitumia jahazi na kuendelea na kuelea kwa nakshi nakshi. Nakshi nakshi zinaendelea na jahazi lake. Ujio huu kilele chake kitakuwa tarehe 26, siku ya Boxing Day, siku ya Jumapili. Tutafanya hapa hapa katika ukumbi wa Traventine. Na ndio maana tumewaita hapa kwa sababu iwe wepesi. Furaha nyingine ni kwamba katika jambo hili hili tumepata yani udhamini ambao umetupa nguvu zaidi, na tunakaribisha wengine wanaweza kutupa nguvu. K4S Security wamekuja, wameungana na sisi na watakuwa na jahazi na Mzee Yusuf kama mfalme kwa kipindi ambacho tutakuwa pamoja cha kutosha tu. Kwa hiyo kuna program zipo mwezi wa 12. Kuna program ipo kwanza Dar es Salaam tumefanya mikoa, tumefanya maeneo ya kushamra shamra za kukaribisha jahazi kabla tarehe 26. Yaani tumefanya shamra shamra zake. Kuna Chagabite iko Chamazi, tuna shamra shamra na kuambia watu kwamba Jumapili tarehe 26 kuna hiyo shamra shamra nyingine tarehe 15 mpo Afrika. Shamra shamra hizi ni za kuleta tarehe 26 hapa. Na Mungu akijalia tunategemea mikoa kama huwa wa kuendea huku njia ya Mwanza kuna Manyoni. Nichungulie tarehe kidogo. Alhamis tarehe 16 Manyoni, na ukumbi wake wanauita tuuache, lakini Manyoni ni ndogo sana. Alafu tarehe 17 tutakwenda Kahama. Jumamosi tutakuwa Bunda Siriga pale Mwanza. Zote ni shamra shamra la kulirudisha Jahazi Modern Taarab katika sehemu yake. Kuna tarehe 24 na tarehe 25 mkesha wa Christmas na Christmas yenyewe. Hizi tutatazama kwa sababu tulitaka kwenda Dodoma. Kuna vitu kidogo havijakaa sawa Dodoma, lakini naona mpaka sasa hivi Mtwara ina 80%. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kusini katika hizo siku mbili hizo, lakini uhakika wa tarehe tutatangazia na mtaambiwa wapi tutakuwepo. Haya ndio makubwa, lakini kubwa zaidi ni hili la kuileta Jahazi Modern Taarab katika nafasi yake na kuondoka Safina. Na waomba sana radhi wale wapenzi wa Safina, wale walianza Safina, pengine watasema inakuwaje? Mimi naomba sana radhi, tuungane katika hili. Na nawaomba pia radhi wale waliokuwa jahazi wakasema kwa nini sasa kaliacha jahazi? Kifalsafa jahazi na Safina ndo wale wale tu, ndugu, yani mtu na mkwewe tu, wote baba wa mke au baba wa mume, sawa. Lakini katika nakshi za maendeleo za muziki nimeona jahazi ndio inatufaa sana, na pia inanifaa sana. Ufalme wangu umepatikana kwenye jahazi, na kwa ushauri na kwa maoni watu wengi wameona hata sponsors wameshauri sana jahazi, jahazi, jahazi. Kwa hiyo mimi niseme nini? Naleta kwenu jahazi, na kwa wale wadau ambao pengine labda walikuwazika jahazi haikuwepo, sasa hivi ni wakati wa kufurahi na sisi, na wale waliokuwa wana safina tuingie katika jahazi, tuelee kwa nakshi. Mimi kwa machache hayo nadhani yanatosha zaidi kuliko kuongea kama vile naimba hapa. Maana nikianza kuimba hapa mtasahau.
Wengine mtaanza kidogo. Mna maneno mawili matatu, mna maswali, karibuni. Unajua siku zote ukubwa unaanza nyumbani, si ndio? Ukubwa, mwanangu kawa mkubwa anaanza baba kusema, si ndio? Kwa hiyo swala la nyumbani kwanza lazima lianze nyumbani, lakini lazima kuwe na mpango wa kusogea nyumba jirani. Bila kuwa na mpango kwamba nataka na mimi kufanya kitu fulani, huwezi kwenda. Ushasikia? Sasa kama taarabu, nadhani msiseme uongo, semeni sasa hivi taarabu ikoje huko mtaani? Haizungumziwi. Si watu wameanza kuelewa. Matamasha mangapi ya taarabu mmeona? Na yanaendelea. Tamasha la nani lile pale sold out, tiketi zimekwisha. Hii tutafanya kesho kutwa nini? Lamboni, na mimi nitakuwemo. Umeona ya kale dhahabu lipo. Mtakuja kuona na hizi show tarehe 26 mtakuja kuangalia hapa, nawaalika mje kuangalia. Taarabu inarudi kwa nguvu kubwa. Sasa swali sema 80%. Nairudisha 80% sasa hivi. 20 waliokuwa nayo narudisha, na Mungu atajalia itakuwa vizuri na tutaendelea na starehe. Sasa hivi mialiko ni mingi. Unaalikwa mpaka unasema na hawa pia wananijua, wanajua taarabu. Ni hivyo, mambo mazuri.
Tutaendelea kuperform nyimbo tulikuwa tunafanya Safina.
Safina sasa hivi nyimbo zote zitakuwa jahazi. Yaani ni kwamba kutengeneza. Sababu zile nyimbo sijatengeneza nani. Kule YouTube kote kutaeditiwa tu hizi nyimbo za jahazi modern taarab. Kuanzia leo mtaalamu wa mambo yote huyu hapa. Huyu hapa ndo manager. Kuna Hansi, kuna mshauri mkuu wa kwangu huyu bwana Stambizo. Kwa hiyo la kwanza tulijadili kila kitu kimoja kimoja tunafanya. Kasema ikija jahazi inakuwa jahazi. Kwa hiyo nyimbo zote zile zipo kwenye jahazi na tutakuwa na jahazi na jahazi litakuwa linaelea kwa nakshi nakshi. Wewe umechelewa, njoo upe K4S. Wanaweza kukulindia kwako. Alafu bahati nzuri ukaacha gari mlango wazi, alafu mna hela mne ndani ya gari. Yule mlinzi wa pale yule, hela ile mfano anaweza akajua, hii milioni 50 mimi natoka. Ile hela utaikuta salama, utarudi na utapewa hela yako. Hawa jamaa ni wanalinda kweli kweli. Na wanalinda, tunasema si Waislamu kilillahi, ile kwa moyo. Sio wanalinda tu kwa sababu nimeona mimi walivyokuja kunilinda. Yaani sisi basi msinifanyie hivyo, naambia sisi tuko tumekuja kulinda bwana. Basi tuwe kama ulinzi huu, ulinzi gani jamani hivyo mpaka mimi akija hata kinzi tutaka kapigwa karata hatari. Hawa jamaa wana balaa. Nadhani tusinani sana. Mmetosheka au hamjatosheka? Tutatoshana kila siku. Tuseme wanasema pokea hidaya ingawa dhaifu kwa wingi wa haya na maarufu. Pokea hidaya ingawa dhaifu kwa wingi wa haya na maarufu. Nawashukuru sana, asanteni sana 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 sana. Lakini nawaambia kinapotokea kitu kama hichi, oh, unafanya conference saa 6 sijui fulani, msinifananishe. I am a brand, brand, brand. Acheni utoto. Au wananishauri hao, nawaambia wao.